Sasa stori yetu inaendelea ilipoishia. Hasa baada ya mama kumkaribisha katika mjengo huu, akaanza kumwambia kuwa katika nyumba hii naishi mimi, mume wangu na mtoto wangu wa kike ambaye anaitwa Jasmine. Mume wangu kwa sasa hayupo, ila atarudi siku za karibuni. Akaanza kumuuliza maswali na yeye, hivi ulikupo unafanya kazi gani ambayo ilikuwa inakuingizia kipato chako wewe cha kukizi haja zako? Basi Michael akamwambia tu kuwa mimi kazi yangu mimi ilikupo ninauza chupa na ndio nilikupo napata hela ya kula. Da, basi mama akamuonea huruma sana, akamwambia je, ulikopo na sehemu yoyote ambayo ulikopo unaishi, labda sehemu nzuri, labda nyumba? Akamwambia hakuna, mimi kuna sehemu ambayo tulikopo tunaishi, ilikopo sehemu tu ya kawaida, tulikopo tumekaa tu mimi na ndugu zangu. Akamwambia basi sawa, kwa sababu umeshanieleza hivyo, mimi basi nitakupatia kazi ndani ya nyumba hii. Kwa sasa utakuwa unafanya hapa kazi katika nyumba hii. Basi Michael baada ya kusikia vile akaona ni msaada mkubwa sana kwake, basi akawa anamshukuru tu pale. Lakini baada ya pale akarudi hadi kwa ndugu zake, akaanza kuwaelezea yote yaliyomtokea kwa siku ya leo, kutoka pale kwake yeye hadi kupelekwa ndani kwa yule mama, na akawaeleza ndugu zake kuwa yule mama akaamua kumpa kazi, hivyo basi kuanzia kesho hatokuwepo hapa, ataenda kwa yule mama kufanya kazi. Lakini yule ndugu yao mwenzao ambao ni mwingine alikuwa na roho mbaya, alivyokuja alikuwa kama ana husda fulani, lakini akasema achaneni naye huyo. Sasa bwana wakabaki pale wanapiga stori wanacheka. Ilivyoajili kesho bwana wakaanza kumsindikiza Michael katika mjengo, wanamsindikiza pale na stori za hapa na pale, wanaambia Michael, unapoenda huko inabidi uwe vizuri, uishi vizuri katika nyumba hiyo. Basi Michael akawakubalia. Mwisho wa siku Michael kafika katika ile nyumba bwana. Sasa kufika pale anagonga, lakini anavyogonga akatokea binti wa yule mama. Kutokea pale akamuuliza unataka nini? Akamfungia na mlango akaingia tena ndani. Basi Michael baada ya kukaa tena akagonga tena, kugonga tena akatoka, lakini akawa anamkaripia sana, anamwambia wewe ni chizi, unaonekana kama chokolaa kabisa, unakuja kufanyaje ndani ya nyumba hii? Mimi sikujui. Basi Michael akamweleza kuwa mama yake ndiyo amemwambia yeye aje hapa kufanya kazi, lakini mtoto alikuwa hamuelewi kabisa, anamwambia kuwa wewe mimi sikujui na wala sijapata taarifa zako zozote. Mwisho wa siku akamwita mlinzi. Mlinzi akamwambia hivi vipi, umeruhusuje mtu kama huyu aingie hapa ndani? Akaambia hamna, huyu ulimuona na madam jana, kwa maana nikamruhusu aingie. Wewe unamwona kabisa alivyovaa nguo zake chafu, unamruhusuje aingie? Hemu mtoe. Basi mlinzi akamwambia lakini hapa alimuona jana na madam, unataka kazi au hutaki? Yani akamtishia na mlinzi. Basi mlinzi akaamua isiwe shida bwana, mlinzi akamtoa pale, akamwambia njoo hapa, hemu shika masikio. Akashika masikio, akamwambia ukirudia tena na kufukuza kazi. Basi kabla ya kuendelea na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe hapo kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, na vile vile kama ni mwenyeji basi endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment ili mradi upate kunipatia nguvu na mimi. Basi sehemu yetu inaendelea huku, ndugu zake walikopo wamekaa wanakula wanashangaa Michael anarudi. Basi yule mwingine mwenye roho mbaya akaanza kucheka kimya kimya. Basi ndugu zake wale wawili wakaanza kumuuliza vipi, nini shida, nini kilichokukuta huko ulipoenda? Ndio akaanza kuhadisia kuwa alipoenda hajamkuta yule mama, akamkuta binti yake, lakini binti yake alikopo amempokea kwa maneno ya kashfa sana. Basi akamwambia basi isiwe shida, kama amekufanyia kitu kama hicho, lakini sio mama yeye mwenyewe, basi hamna shida, hapa ni kwako. Akamkaribisha pale akakaa. Sasa huku upande wa pili katika ile nyumba, bibi alikuwa anafanya kazi ya kuchora na hapa alikuwa anajirekodi mtandaoni. Mama yake akafika pale pale akamuuliza kuwa binti yangu, kuna kijana? Hakuna kijana yoyote hapa aliyekuja. Lakini mtoto akamwambia kuwa hakuna kijana, lakini tunagundua kuwa kijana alikuja, lakini akamwambia tu kuwa hakuna kijana. Sasa bwana, baada ya pale, leo yake hii bwana imejulikana hapa wapo watatu, ambaye mama pamoja na mlinzi pamoja na Michael. Akaanza kusema he, ni kiukweli iko kitu kwa kufanyia binti yangu. Akamwita pale binti yake akaanza kumsema, akamwambia ni tabia gani ambayo unaonesha mbele ya mgeni wangu, na uliniambia kuwa mgeni wangu hakuja, kumbe mgeni wangu alikuja. Akasema mama, kiukweli mimi nilimuona kama chokola chokola, anaweza akawa mwizi, ndio maana sikukwambia chochote, lakini wewe si unajua kuwa huyu ndiye aliyenifanyia wema ule wa kunirudishia pochi yangu na kila kitu kikuwa sawa kabisa. Akaambia ndio, lakini usimwamini huyu mtu, huyu mtu anaonekana kabisa chokola. Akasema hakuna, mimi ndo nimeamua na kuanzia sasa hivi huyu atafanya kazi ndani ya nyumba hii.
Basi ndio likapitia kwa jinsi vile. Sasa bwana, kesho yake Michael kaanza kufanya kazi. Sasa akawa anaosha gari pale, bibi anatoka pale akawa anasingizia maji amemwagikia. Yani alikuwa yupo katili sana ubibi, akampiga na kibao kabisa. Basi Michael akaingia ndani kaenda kushtaki pale. Mamake akaanza kumsema, hivi ni kitu gani ambacho unafanya binti yangu? Mbona kitu unachokifanya sio kizuri kabisa, yani unamfanyaje mwenzako kama hivyo? Michael akamwambia kuwa kama nilimwagia maji mimi namuomba samahani. Akamwambia angalia sasa hadi mwenzako anakuomba samahani, basi na wewe inatabidi umsamee mwenzako na umuombe samahani. Basi akamwomba samahani, lakini alikuwa anamtishatisha tu pale. Lakini Michael akaona isiwe shida, sawa. Basi kesho yake bwana, bibi yake wanaendelea katika harakati zake za uchoraji. Michael akafika pale akamletea juisi, akamwambia kwa umeniagiza juisi. Akaanza kumsema, angalia hii juisi umenipa juisi gani? Juisi mbaya kabisa. Akamwagia pale. Sasa alivyomwagia bwana, Michael hakupenda kile kitendo, akaanza kumfukia, hivi ni kitu gani unachokifanya wewe? Unanichukuliaje? Unanichukulia mimi sio binadamu au? Akaanza kumsema. Basi bibi alikuwa anaogopa sana, kwa sababu Michael alikuwa amekasirika sana kumwagiwa juisi. Akarudi hadi ndani kwake, akaanza kuzunguka huku kule huku kule. Mule ndani bwana kulikuwa na beki tatu. Beki tatu akafika pale akaanza kumuelezea, hey, vipi shida ni nini hapa? Akaanza kumuelezea yote. Yule msichana ambaye ni Jasmine mtoto wa bosi aliniagiza nimletee juisi. Sasa mimi nimemletea juisi, mwisho wa siku kanimwagia mimi katika shati, yani ananichukuliaje? Basi yule beki tatu akaanza kumbembeleza pale, analala kwenye kifua. Jamaa akawa hamuelewi, anasema mimi sijui kabisa huyu beki tatu anataka nini kwangu. Sasa huku bwana kwa bibi Jasmine akaanza kuongea na baba yake, naambia baba kwa mama kaleta mfanyakazi humu ndani ya nyumba, lakini mfanyakazi ana roho mbaya sana, yani hauwezi amini mimi kitu alichonifanyia sijakipenda kwa kweli, yani anafanya vitu vya ovyo kabisa. Mimi hapa kanikolomea nusu nusu anipige, yani kanikunja, yani unaambiwa alichonifanyia sio kitu kizuri kabisa. Basi babake akamwambia kwa mimi nitarudi na yote itakuwa sawa. Sasa kesho yake bwana, baba mtu karudi katika ile nyumba. Kurudi bwana, akatoka jamaa akamsalimia pale, akaanza kumwangalia, hivi ndo wewe? Mara bibi yake naye ambaye ni binti yake akatoka, akaanza kumwambia baba, familia yangu naona leo mmekaa vizuri kabisa. Akaanza kumkalemea pale pale, yani mbele ya baba yake, mbele ya mama yake, anamkolomea tu. Basi baba mtu akasema, subiri niwachukue familia yangu. Akachukua familia yake pale akawaingiza ndani. Vile vile bwana, nakukumbusha kubonyeza kialama cha like, kwa sababu ukibonyeza like button utakuwa mimi unanisupport kwa kiasi kikubwa sana. Na vile vile usiondoke ndani ya posti hii bila kucomment, ili mradi uendelee kunisupport na mimi msimuliaji wako. Sasa bwana, baada ya tukio lile pale, baba mtu na mama mtu akakaa ndani, akaanza kumwambia, da, hivi kiukweli huyu mshikaji uliompa kazi ni sahihi kweli? Maana binti yangu kaniambia maneno mengi. Akamwambia kweli huyu mtu ni sahihi na huyu mtu ana tabia nzuri sana. Usimsikilize huyu binti yako kwa sababu binti yako anaonekana ni mtu mwenye chuki sana. Huyu kijana ndio alinisaidia vile vyote nilivyokuambia vile, ndio huyu kijana. Akasema basi sawa. Basi kaishia pale. Asubuhi baba akawa anaenda kazini pale, mwamba akamsalimia, sasa hizi mkuu. Sasa yule mshikaji akamwambia, hii au salamu yako inaonekana kama mtu fulani hivi ambaye amelelewa mazingira ya kichuo chuo, ambaye amefundishwa, amefundishika. Akaanza kumuuliza hivi imekuwaje kuwaje kweli? Akamwambia ni kweli mheshimiwa, mimi nimesoma lakini kiukweli vitu vyangu vyote nimevipoteza. Yaani ndio maana hapa nahangaika tu mtaani. Kweli vitu vyako vyote umevipoteza? Vitu vyangu vyote nimevipoteza. Yaani hapa yanapata sijui hapa namkaje wala naishije. Ndio maana nimeamua tu kuwa nafanya kazi yake. Akamwambia basi sawa, mimi nitajaribu kukuangalizia, nitakwambia baadaye itakuwaje. Basi sawa, mwamba akaenda kazini pale. Huku basi mwamba Michael akasema sio mbaya nikasalimia marafiki zangu. Akarudi hadi kwa marafiki zake pale, akaanza kuwasalimia pale, akawatolea kitita cha hela akawapa, ndipo akaanza kuwapa na story. Kiukweli baba mwenye nyumba ile amerudi, lakini kiukweli yule baba ana roho nzuri sana. Yaani nilivyomhadisia historia ya maisha yangu yote, huwezi amini, ule mshahara nilikuwa nalipa mara ya kwanza kaniongezea mara mbili yake. Kwa hiyo sasa hivi nalipwa mshahara mara mbili yake. Basi marafiki zake wakaendelea kumwambia kuwa inatabidi uendelee na tabia hiyo hiyo nzuri, kuwa usifanye jambo lolote la kitofauti na usifanye kitu ambacho kitamkwaza bosi wako. Basi Michael akasema mimi sawa, mimi siwezi nikafanya jambo lolote ambalo linaweza likamkwaza bosi wangu. Basi yule mwamba ambaye ana roho mbaya akafika pale, wakawa wanamwangalia wanasema, ah, huyu achana naye bwana, neno lake ni mbaya. Wakaendelea pale kupiga story na akaambia kuwa Michael, mimi nikifanikiwa zaidi siwezi nikawasahau nyinyi ndugu zangu. Mwisho wa siku pale Michael akawaaga akaondoka. Sasa bwana, siku ya leo wakati Michael na huyu binti walikuwa wanapishana panjiani, akamgonga bahati mbaya. Bibi alimind sana akamsema. Sasa Michael akaingia ndani kwake akawa anaoga nini, beki tatu anakuja anamletea masiala masiala yake, lakini Michael akawa yavutii nayo yale masiala wala nini. Sasa bwana, siku ya leo bwana, huyu bidada alikuwa anachora mchoro wake. Huo mchoro bwana ulikuwa unamsumbua sana kichwani mwake. Michael akafika pale.
Akaanza kumtazama. Alivyomaliza kuongea na simu tu, huyu bidada akamuuliza, "He, vipi unataka nini hapa?" Kiukweli nimetumwa hapa nije kukuita, mamako anakuita huko. Ah, ananiita. Basi sawa, nenda. Vipi mbona bado umesimama? Nenda huko mwambie nakuja. Basi sawa, Michael akatoka zake pale akaenda. Basi bibi akaenda pale kwa ule mama. Yule mama akamwambia inatabidi twende katika harusi za wenzetu. Haiwezekani sisi kila tukiwalika watu wanakuja alafu sisi tusiende. Basi akawa analalamika, ah, mimi sitaki bwana mambo ya harusi, nataka niendelee kuchora mchoro wangu unaonisumbua. Akasema wewe mchoro wako utachora hata baadaye. Basi bibi alikuwa ni mvivu sana. Sasa baadaye bwana anachora huku anaitwa, unaambiwa anachora haraka haraka. Ule mchoro ulikuwa ni mgumu sana, yani unajua maana mgumu mgumu. Sasa akaenda hapa. Sasa leo alivyorudi hapa, kuna kitu akawa anakishangaa hapa, anashangaa mchoro umekamilika wote. Sasa ni nani amechora na ilikuwaje mpaka mchoro ukachorwa? Mimi na wewe wote hatujui. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili, na Ichuma itakuwa na sehemu ya tatu ambayo ndio itakuwa sehemu ya mwisho. Na hapa ndo tumemaliza sehemu ya pili. Basi asante sana na kuomba ulike, usubscribe, ucomment hapo chini. Asante sana, shukrani na chao. Mastory tela wako hapa, Seif Mastory.